Wakazi wapatao 9881. Ujenzi wa mradi wa Emboreet ulianza kutekelezwa mwaka 2021 tarehe 12 mwezi wa 4 na kukamilika tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022 kwa mfumo wa force account kwa kutumia wataalamu wa ndani na kuajiri mafundi mbalimbali pale walipohitajika kwa mikataba midogo midogo. Kazi zilizofanyika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kazi zilizofanyika ni pamoja na upimaji wa uwezo wa kisima, pumping test, ufungaji wa pampu ya umeme, ujenzi wa nyumba ya mitambo, ujenzi wa tenki la juu la kuhifadhi maji lita 50,000 lenye kinara cha mita 12, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba kuu mita 1748, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba la kusambazia maji mita 3645, ujenzi wa vituo 8 vya kuchotea maji na chemba 13. Pia ukarabati wa vinywesheo vya mifugo keto trafu 2, ujenzi wa kinara cha mita 3, kuhamisha na kufunga matenki ya plastiki lita 20,000. Kazi hizi zote ziligharimu shilingi milioni 292,881 na senti 93. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi wa maji Emboreet uligharimu kiasi cha shilingi milioni 292,881 na senti 93, ambapo kati ya hizo shilingi milioni 264,246,641 fedha 87 ni fedha kutoka serikali kuu kwa kupitia programu ya uendelevu wa huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini, yani P4R. Kiasi cha shilingi milioni 26,134,359 na senti 56 ni fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo shirika la Oikos na Carbon Credit kupitia mradi wa Carbon Credit, na shilingi milioni 2,500,000 ni mchango wa wananchi wa kutoa maeneo yao kwa hiari ambapo tumejenga miundombinu ya mradi. Mafanikio ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unaendana na kampeni ya kitaifa ya kumtoa mama ndoo kichwani. Kabla ya mradi huu, wananchi walikuwa wakitembea umbali zaidi ya kilomita 2 kutafuta maji. Kwa sasa huduma ya maji inapatikana ndani ya mita 400 hadi 1000. Mradi huu unatoa huduma kwa wananchi takriban 2172 sawa na asilimia 22.1 ya wakazi waishio katika kijiji cha Emboreet, pamoja na kuhudumia mifugo 7826. Hadi sasa chombo cha watoa huduma ya maji kimeunganishia wateja majumbani wapatao 10. Lakini pia tumeweza kufunga mfumo wa umeme jua wenye lengo la kupunguza hewa ukaa na kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa kutumia nishati ya jua na kuwa na nishati mbadala ya umeme wa gridi.
Hapa ni sehemu ya tenki refu ambapo ndio tu sehemu tuko simama, lakini mradi wetu una vituo vya umma na pia una maunganisho ya majumbani. Tunavyoviona huku vina kama koki hivi ni vituo vya umma, viko vituo 8 vya umma.
Kila DP inahudumia wananchi wangapi?
Kila DP inatumia wananchi zaidi ya 400 kwa sababu ina double table.
Sawa. Wastani wa kila table tunatoa ngapi?
Wastani wa kila table ikiwa moja ni 250, lakini zikishakuwa double table inakuwa ni 400 double.
Sawa, tuendelee. Kila DP umbali kutoka DP moja hadi DP nyingine.
Kimsingi ni itakiwa iwe mita 400, lakini kutokana na jiografia ya watu wetu huku ni maboma huko mbalimbali kidogo. Kwa hiyo inabidi tuwapelekee kimsingi kwa wastani wa kuanzia mita 400 mpaka kilomita 1 wanapata maji.
Tuendelee.
Ukitoka hapa maji yanagawanyika katika njia kuu tatu. Kuna njia hii hapa ambapo tunafanyia hapa kwenye ndani ya tenki.
Treatment mnafanya ngapi? Aina gani ya treatment?
Ni online system kwamba maji yanapokuwa yanapita kutoka kwenye kisima basi yanachukua dawa yanaenda kwenye tenki juu.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki. Tunampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki.
Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka, umetembelea, umekagua kujionea ubora na viwango sambamba na thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaendana na uhalisia wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kuungana na Mheshimiwa Mbunge kuendelea kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi mikubwa ya mfano ambayo kwa hakika tunaishuhudia, ikiwa ni pamoja na mradi huu wa maji. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi inaendelea kweli kweli. Naomba makofi mingi sana kwake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado kusemayo niseme bado ukaguzi kwa dhati kabisa, tuseme tumeridhika na mradi na sasa tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu.
Ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania. Waweza kweli kushindana naye? Hey, wataweza kweli kushindana naye?
Nimefurahi kwa maana Naona sasa hivi imepungua zile upungufu wa maji kama huduma ndogo ndogo, kwa hiyo tulifurahia kabisa.
Huduma hii iliyotolewa na RUWASA ina manufaa makubwa sana, kwa sababu wakati tulikuwa tunatumia mashine tunatumia gharama kubwa kuliko kwa sasa hivi tunatumia gharama ndogo.
Iyena yena yena leo yena yena, mwenge wetu ni nambari moja. Samia Suluhu Hassan hoye! Hussein Mwinyi hoye!